Naam, dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Kaluta kwa mchezo wa NBC Championship League ambao umekutanisha timu ya TMA Football Club dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo umetamatika kwa kufungana goli 1-1, ni sare hiyo ambayo amekuja kuipata. Zungumza hapa na coach wa kikosi cha TMA, mchezo ulikuwa kwa namna gani, lakini pia atueleze ni kiasi gani mchezo ulikuwa mgumu. Karibu hapa coach Christopher Thomas, utueleze basi mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani. Coach, pengine kwanza mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani, lakini pia ni kwa kiasi gani ambavyo wachezaji wametekeleza majukumu ambayo umeyatuma kipindi cha kwanza.
Mimi nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu umeisha salama. Niwapongeze pia na wachezaji wangu, wamepambana, lakini haikuwa bahati kwetu, tumeshambulia. Tulipanga tupate matokeo lakini haikuwa hivyo. Tumepata pointi moja pia imetupush. Tumesogea sehemu lakini ilitakiwa tupate pointi tatu.
Wachezaji walionekana kutengeneza nafasi zaidi, lakini matumizi ya nafasi yamekuwa si mazuri. Lakini leo hii pia mmeruhusu bao lenu la pili. Hii inatoa maana gani hasa kwenye kikosi chako, lakini pia kiasi gani utakwenda kuyafanyia kazi haya?
Ni kweli leo tumeruhusu bao letu la pili. Niliona kipa alipanga lakini hakupanga vizuri kwa sababu haya ni mapungufu kidogo ya kipa. Nitaongea na kocha wa goalkeeping aifanyie kazi, na tumeshambulia sana, tumepata nafasi nyingi, clear chance kama 4-5, lakini pia haikuwa bahati kwetu. Tukapata bao moja la kusawazisha, pia limeturudisha kwenye mchezo. Sio mbaya, tutajipanga kwa mchezo mwingine, tunaweza kupata matokeo mengine.
Kutoka hapa tueleze basi mipango ya TMA mpaka hivi sasa, lakini pia baada ya kuvuna alama 22 kibindoni.
Mipango yetu sisi mpaka sasa tunajipanga vizuri na huu mchezo ushapita, tumedraw, tunajipanga na mchezo ujao ambao tutacheza na Fountain Gate. Tutaenda haya makosa yaliyotokea kwenye mchezo wetu wa leo kwenda kuifanyia marekebisho katika kiwanja chetu cha mazoezi ili mchezo unaokuja na Fountain Gate tuweze kupata point tatu, tusiangushe tena point, kwa sababu draw pia zinaangusha point nyingi. Una draw unakosa point mbili, unaweza ukadraw nyingi pia. Afadhali ufungwe kuliko kudraw mechi tatu nne, unafungwa mechi moja, inakuwa haijaleta mapungufu makubwa. Hizi draw nazo zinatushusha katika mbio zetu za kwenda kupanda Premier League.
Asante sana coach.
Nashukuru sana.
NBC Championship League 2023-2024.